Uzi wakundukaguka ukicara ku gitanda cyawe, ubitse umutwe mu biganza, urira cyane rwose ushavuye. Nta yindi, ni Yesu ufite ibanga ry'ubuzima, jya utegereza Yesu. Ibyo unyuramo biruhije nshuti, ni iby'igihe gitoya ntibihoraho. Ntibigatume uteshuka ngo ureke Imana, Mana idahemuka, yizera. Yasezeranye ko izabana nawe no mu bihe nk'ibyo biruhije. Nubwo isezerano ryayo risa nkaho ritinda, ntabwo rizahera, ryizera. Yasezeranye ko izabana nawe no mu bihe nk'ibyo biruhije. Nubwo isezerano ryayo risa nkaho ritinda, ntabwo rizahera, ryizera. Nubwo isezerano ryayo risa nkaho ritinda, ntabwo rizahera, ryizera. Yewe nzi ko ndiho ku bwawe Mwami, ni wowe nkesha ibyo biti byanjye byose, ingingo zanjye zose ni wowe uzigenzura. Nakwitura iki mugenga wanjye we, ibyo unkorera sinabirondora. Urakwiriye n'ukuri kukwikuzo kw'isi ndetse
Naam, ni waimbaji wa Ambassadors of Christ wamemaliza kuimba hapo, ikiwa ni mfululizo wa mkutano wa Injili ambao unaendeshwa hapa kwenye kanisa hili la Waadventista wa Sabato la Nations of Praise hapa Ashford, Houston, Texas. Niko na Marin kutoka Kenya.
Hello.
Unazungumziaje mkutano? Unazungumziaje mkutano?
Oh, mkutano uko sawa kabisa. Tumefurahia kuwa na ambassadors hapa na kuwa na mtangazaji hapa, ametubariki sana na mambo yake yote mazuri. Tunashukuru sana kuwa na yeye na kila mtu.
Asante sana. Na huyo ni Marilyn, yeye ni kutoka hapa nchini. Niko na Daktari Heri Muhando. Mchungaji Heri Muhando, unawezaje kuzungumzia mkutano huu?
Mkutano huu ni wa uamsho mkubwa wa uinjilisti, na tumebarikiwa na mke wangu pamoja na mimi.
Naona safari hii umeamua kuja na mama.
Tumekuja na tumeuona mkono wa Bwana.
Tunafahamu kwamba mwaka huu pia ulikuwa Canada. Unaweza kutofautisha vipi mkutano wa Canada na huu wa hapa Houston, Marekani?
Yote ni ushindi mkubwa, maana Canada na Marekani ni kama tu nchi moja, ni kwamba tu imetenganishwa na mpaka. Yote ni North America, fikra zao ndio zile zile, lakini tulibarikiwa sana Canada, na miezi michache pia iliyopita tulikuwa Minnesota, Minneapolis, na sasa tuko hapa, lakini karibu fikra zao zinafanana. Watu wanampenda Mungu, watu wanasema Marekani watu ni wagumu, lakini tumeona kila mahali roho za watu zinalainishwa na Roho Mtakatifu.
Nini kimekuwa kitu cha pekee sana katika mkutano huu hapa Houston, ukitofautisha na Dallas?
Dallas, kwa kweli tunaona tofauti si kubwa, maana yote ni Texas. Watu wanampokea Yesu, watu wanaokolewa hapa, watu wanaokolewa, watu wanampokea Yesu, watu wanafanya maamuzi makubwa ya kuokolewa na kumpokea Yesu na kubatizwa, na watu wana respondi vizuri kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Nadhani tofauti si kubwa sana.
Asante sana mchungaji. Huyo ni Daktari Heri Muhando. Ni matangazo mubashara sasa hivi kwenye Facebook Live, nazungumza na watu mbalimbali na mkutano sasa hivi jioni hapa ni saa 2 hivi na mkutano umekwisha malizika hapa, na kama unavyotazama waimbaji wa Ambassadors of Christ wanasalimia. Niko na mchungaji Philemon Msanyama ambaye ni mwenyeji kabisa wa kanisa hili ambao ndio wamefanikisha uwepo wa tukio hili na ujio pia wa Daktari Heri Muhando pamoja na waimbaji wa Ambassadors of Christ. Mchungaji, unazungumziaje upekee wa mkutano huu hapa katika kanisa lenu la Nations of Praise?
Ya, ni mkutano wa pekee sana ambao hatukuwahi kutarajia kama tunaweza kuandaa mkutano mkubwa kama huu hapa Houston, Texas. Umekuwa ni mbaraka kwa watu wengi na matokeo yake tunaamini kwamba kanisa letu ambalo lilianza mwaka mmoja na nusu uliopita litakuwa kwa kasi sana tu, kwa kulingana na mahudhurio ya watu ambao wanafanya wakati huo.
Lakini tuzungumzie kwamba naona watu wanafurika hapa, pengine mmejiandaaje na siku ya Sabato, kwa sababu tumepata taarifa nyingi watu kutoka majimbo mbalimbali hapa Marekani watakuwepo hapa.
Ya, maandalizi mazuri sana kwa upande wa chakula, upande wa usalama, security, parking na kila kitu tumeweka vizuri. Kamati zote ziko zinafanya kazi vizuri. Kwa hiyo kila kitu kinaenda vizuri kabisa na mkutano utakuwa mzuri. Tutamaliza mkutano wetu kwa namna ya utukufu wa pekee sana.
Asante sana mchungaji. Niko na Mwalimu Sozi Joram.
Amina.
Ndiyo.
Mwalimu Sozi Joram, karibu hapa kwenye ni matangazo haya mubashara moja kwa moja kwenye Facebook Live hapa.
Oh yes. Oh yes.
Pengine ni mara yako ya kwanza kufika Marekani na waimbaji ambao unawafundisha kwa muda mrefu sana. Pengine nini kimekuwa kitu cha pekee?
Kila kitu nadhani ni cha pekee kabisa. Kila kitu kabisa. Tunashukuru Mungu kwanza kabisa kwa jinsi ambavyo ametuwezesha kupiga hatua hii. Hii ilikuwa ndoto yetu kwa muda mrefu sana, angalau tufike Marekani, lakini kwa muda huo mrefu hatukuweza kufanikiwa.
Unalinganishaje kule Dallas na hapa Houston katika jimbo hili la Texas? Kuna tofauti yoyote uliyoiona kuhusiana na mkutano na uimbaji ama ni vipi?
Ni kama vile hakuna tofauti kubwa sana kwa sababu Tulikuwa huko na mchungaji Mhando na hapa vile vile ni hivyo mahubiri yake na pamoja na hii huduma ya uimbaji yote yanaenda sawa.
Tunafahamu kwamba kutakuwa na tamasha sasa la kuhitimisha mkutano kabla mjarejea Rwanda. Pengine unawaahidi nini watazamaji na wasikilizaji?
Hiki kipindi cha mwisho nasema namaanisha tamasha la mwisho kabisa. Tunajua hata kwa kama ni wewe ni mpishi, kile chakula ambayo bora ndicho unatoa.
Cha mwisho. Au unataka kufananisha na ile divai aliyoitengeneza Yesu?
Aha, ya mwisho ile ile ndio ilikuwa kali tamu sana.
Ilikuwa tamu.
Kwa hiyo tamasha la mwisho kama tulivyopanga, kwa kweli kama tulivyopanga litakuwa bora kuliko lile la kwanza.
Pengine kuna tetesi labda mwaliko wa kurudi tena Marekani?
Mpaka sasa hatujapata mwaliko mwingine, lakini naamini kwamba muda si mrefu tutapata mwaliko mwingine.
Asante sana mwalimu.
Nashukuru.
Naam, ni mwalimu Sozi Joram. Ni naye hapa tena mwingine unaitwa nani?
Mwanzo ndio ilikuwa mgumu. Mimi naitwa Philip kutoka Kongo, kutoka Kongo bwana.
Philip kutoka wapi? Kutoka Rwanda ama hapa Marekani? Kongo.
Yes.
Ah, DRC. Maeneo gani?
DRC. Maeneo ya Katanga.
Katanga.
Yes.
Ulikuja Marekani mwaka gani?
Nimekuja Marekani mwaka wa 2017 mwezi wa Disemba.
Unazungumziaje mkutano Daktari Heri Mhando pamoja na Ambassadors of Christ?
Ndugu yangu, acha nikwambie, tamasha hili ni la ajabu sana. Sijawahi kuhudhuria mkutano mwingine ambao nimeufurahia kama huu. Zaidi sana nilikuwa nimetamani kuwaona watu ambassador, na Mungu amenisaidia, nimewaona ana kwa ana. Nimefurahia.
Kwani ulikuwa hujawahi kuona?
Ilikuwa ni haja yangu miaka mingi sana kuwaona na nimewaona, nimefurahia.
Asante sana rafiki yangu kutoka Katanga huko Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, lakini yupo hapa nchini Marekani.
Asante sana.
Naam, kama unavyotazama sasa watu tayari wanaondoka hapa, na nikukumbushe tu ya kwamba siku ya Ijumaa, naye hapa pia mzee wa kanisa hili la Nations of Praise. Pengine sema neno moja kwa mtazamaji ambaye atakuwa akifuatilia matangazo.
Nitasema kwa Kizungu.
Karibu.
Yo. We are so glad for you to join us. We are being blessed. It's amazing to have the Ambassadors of Christ and Pastor Mhando. It's a wonderful series, and we encourage everyone to tune in. It's beautiful, and God is working miracles, even if you're not here physically, but we can pray for you. God will work his miracles wherever you are. Just tune into the Facebook page when we transmit live.
Asante sana. Unaweza pia kufuatilia matangazo haya moja kwa moja kila siku saa 12 jioni kwa saa za hapa Houston, Marekani, saa 12 kamili kupitia ukurasa wa kanisa la Waadventista wa Sabato la Nations of Praise hapa Houston, Nations of Praise Seventh Day Adventist Church. Hapo ndipo ambapo tunakutana hapo. Kwa hiyo kumbuka, siku ya Ijumaa na siku ya Sabato itakuwa ni tamasha la kuhitimisha mkutano huu wa Injili unaoendeshwa hapa katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato la hapa Houston. Na watoto hapo, how you doing? How you doing? How you doing? Eh? Oh, na watoto hapo. Haya. Basi tukutakie tena baraka tele katika jioni ya leo na usiku huu kutoka hapa Marekani. Endelea tu kufuatilia matangazo haya kupitia katika ukurasa wa Nations of Praise Seventh Day Adventist Church hapa Houston, Texas. Mimi ni Madu Emmanuel.